Serikali imetakiwa kuhakikisha kwamba inakuza wanasayansi chipukizi kwa kuendeleza kazi zao za kiubunifu ili kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na wanasayansi wa kutosha watakaosaidia kuendeleza sekta ya sayansi na teknolojia. James Letu ametuandalia taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Hawa ni wanafunzi wa kidato cha nne shule ya sekondari Mbeya wakionyesha kiti cha walemavu walichobuni kinachotumia nishati ya betri kujiendesha.
Kiti hichi kinaweza kutumiwa na mlemavu kwa kubonyeza button nne ambazo ziko kwenye kiti hapa. Kwa mfano, kama anataka ende mbele ata press button ya forward ataenda mbele, kama anataka arudi nyuma ata press button ya reverse atarudi nyuma.
Ni ubunifu uliofanywa na vijana hawa wawili wa Kitanzania wenye umri mdogo baada ya kuona changamoto inayowakabili watu wanaopata ulemavu wa viungo.
Mtu akipata ajali, kitu cha kwanza kufikiria, ataanza kufikiria nitatumia kifaa gani kwa ajili ya kutembea. Kwa mfano, atatumia magongo, hizi viti vya kusukumwa vile ambavyo vinamfanya achoke, ina maana hataweza kujihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Lakini kupitia kiti kama hichi anaweza akajihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi kwa sababu akihitaji nguvu yake mwenyewe.
Tulitengeneza kiti kikubwa kabisa, lakini kutokana na lack of support tumeshindwa, tumekwama, ndio maana tumeamua kutengeneza prototype.
Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako anatembelea maonyesho ya wanasayansi chipukizi na kujionea kazi za wabunifu vijana kisha kueleza mpango wa serikali.
Kwa sababu sasa hivi tunaweka msisitizo kwenye masomo ya sayansi na tunataka pia watu wabunifu. Kwa hiyo ukiangalia hawa vijana wamekuwa na ubunifu hata kutumia labda miti asilia kutengeneza vitu mbalimbali.
Maonyesho hayo yaliyofikia tamati siku ya leo yamehusisha jumla ya wanafunzi 300, walimu 150 kutoka shule 150 nchi nzima, ambapo washindi wamepatiwa zawadi mbalimbali ikiwemo ufadhili wa kusoma nje ya nchi.